Kizazi kiovu, kizazi ambacho ni uzao wa Lusifa na mwanadamu. Uzao wa kwanza wa mwanamke haukuwa uzao wa Adam. Adam na Eva waliwekwa na Mungu katika bustani ya Eden, na kwa muda ambao Mungu aliupanga, aliutaka, wangekuja kuanza kuzaliana. Lakini kulitokea kosa moja ambayo hili kosa ndilo ambalo lilifanya kizazi kiovu kikatokea. Ni mbegu ya malaika aliyeasi na mwanadamu. Adam amepokea mwili na Eva amepokea mwili, lakini Lusifa ambaye alimdanganya Eva alikuwa yuko rohoni. So ni encounter ambayo ameipata mwanamke baada ya kuondoka kwenye bustani ya Eden na kwenda pembeni kidogo kwenye ule mti ambao unasemwa mti wa umema, wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwenye kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nami nitaketi juu ya mlima wa mikutano, katika pande za mwisho wa kaskazi. Nitapaa, sikiza tena, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Sasa unaona wazo la Lusifa kuasi lilikuwa anataka kwenda kuketi, awe na dominion, awe na utawala. Lakini the same times Lusifa anakutana na mwanamke bustani ya Eden. Kuna kitu nataka tukiangalia hapa. Bustani ya Eden, anamwambia ya kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza, nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa shetani wazo lake kwenye kitabu cha Isaya ni kupanda na kuketi kwenye ule mlima. Ni kupanda na kuketi kwenye ule mlima. Sasa kodi ya kupanda na kuketi kwenye ule mlima inapatikana bustani ya Eden. Kwa nini asile yeye lile tunda la mti wa mema na mabaya, alafu then yeye apande aende akafanane na Mungu, aende akamiliki? Tafsiri yake ni kwamba Biblia ina lugha ya mafumbo sana. Kitu kilichokuwa kinafanyika hapa ni udanganyifu mzito sana. Tunda la Eden linalotamkwa hapa halikuwa tunda halisi. Niamini mimi, Eva alikuwa kwenye encounter. Eva alikuwa kwenye makutano na Lusifa. Hii walitumia lugha ya nyoka kwa sababu ili watu waweze kuelewa kwa haraka vile viumbe vinavyoweza kuonekana. Lakini ukweli ni kwamba Lusifa ni malaika aliyeasi na alikutana na Eva. Walikutana katika njia ya kiroho, kwa sababu ili mwanadamu azaliwe, cha kwanza mwanadamu ni roho. Ili azaliwe, mbegu za mwanadamu zinapokuwa zinatengenezwa hazitengenezwi zikiwa zina jinsia, lakini zinapotaka kwenda kuzalishwa ndo kuna mpishano, ndo inatokea jinsia ya kike ama ya kiume, lakini zinakotoka hazina jinsia. Shetani aligundua mfumo, kwa alibidi afanye jambo, ikatokea ujauzito. Ilipotokea ujauzito ndipo akatokea mtoto anaitwa Kaini. Kaini ni uzao wa mwanamke na Lusifa. Mtoto wa kwanza wa Adam ambaye anajulikana kama Kaini hakuwa mtoto wa Adam, alikuwa ni mtoto wa Lusifa, malaika aliyeasi. Aliachia mbegu zake ikapatikana ujauzito. Hichi ni kitu ambacho kinafichwa na sio rahisi uweze kukielewa. Patana na mimi ama fuatana na mimi, nisikilize kwa umakini. Kwenye kitabu cha Mwanzo 3:6, baada ya mwanamke kula lile tunda, maana yake kwamba kupatiwa sasa ile mbegu ambayo ni ya malaika aliyeasi, Biblia inasema hivi ya kwamba mwanamke alipoona ya kuwa mti wafaa kwa kula, tena wapendeza kwa macho, ni mti unaotamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, Akampa na mume wake. So kosa linatokea hapa hivi kwamba nao Adamu alikuwa hajajua chochote, lakini mwanamke alitoka akaenda akakutana na Lucifer, then akapewa maarifa ambayo haya maarifa ni ya uzao, ni namna ambavyo tendo linafanyika. Akaenda sasa kwa mwanaume na kumfundisha, na mwanaume alipofanya hivyo tunaona kabisa kwamba Mungu anamtoa sasa, anakuja anamkuta Adamu ametoka kwenye nafasi yake. Kumbuka Mungu mahali ambapo alikutana na wewe ndio hapo hapo anataka akukute. Mahali ambapo anasema na wewe ndio mahali hapo hapo anataka kukute. So Mungu alikuwa anakuja bustani ya Eden ili aweze kuzungumza na Adam, lakini alipofika bustani ya Eden anamkuta Adam ameshatoka kwenye ramani.